Welcome to my YouTube channel. So today we will talk about the arrest of MP John Kaguchia, that is the MP Mukurweini. As we talk about his remarks, I also want us to take a look at what other leaders in Kenya have altered or the remarks they have made, yet it did not result into an arrest as it happened to Kaguchia. Let's take a look at what our very own CS of Security Murkomen once said.
Are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Forget about the nonsense you are talking at. Oh, elections haiwezi endwa bila kama Murkomen ako waziri. You know very well that for as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed. And we will not allow your shenanigans to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Wewe, who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab.
Kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi. Sawa sawa.
We were called hyena. Why didn't you arrest that person? You are arresting a person that mwenye amesema tu kidogo, kitu kidogo tu. Nyinyi mnatushikia watu wetu. Release them. We have nothing to negotiate with the government. We are tired of this government. Release Kaguchia. We have nothing to do with you, government.
But when Kaguchia made these remarks,
Tũngĩkona kura ona ĩmwe ya Kasongo kana ya mũndũ wa Kasongo, mandagũthaitha we tũgakũrũmĩrĩra na tũgakũruta gwaku rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ no nginyagia tũige rekondi ya andũ arĩa othe marasapoti mũndũ ũcio. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ nĩwe Rigathi ũguo ekire acoke maũndũ marĩa mothe atuĩkĩte nginya gũtũragĩra ciana tũcoke tũmũsupport. We ũngĩgasupport mũndũ ũgwĩtwo Kasongo, kwaria ũhoro wa ma, ona ũngĩgakuĩrwo tũtigoka macakaya, ona ũngĩgathiĩ kũracia tũtigoka kũgĩra mbũri icio ũgatwara Sugoi. Warwara ũrĩthiaga kũnengerwo SHA na kũrĩa Sugoi. Twĩ hamwe andũ aitũ.
Hell broke loose. He was arrested, detained, even without any clear information.
Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. You.
Nĩ ndathikĩrĩria mũmbunge Kaguchia na I do not support what he said. Okay? It is wrong. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩwona atongoria othe me mwena wa opposition, be very mindful of what you say. Wĩrore nĩ atĩa ũrauga, measure your words. Thima ciugo ciaku. The state wants tribal clashes and they want to paint you as the instigators. You can tell that is what they want. Their body language. Every time someone says something little, nĩ mũrona ũrĩa itumbĩ na blogger ciake maroya ihenya magatambia because they want to paint you instigators of the violence they are supporting or rather sponsoring. Be very careful. Oh. Mũndũ nĩ ngai, mũndũ nĩ arore hake, mũndũ nĩ arore hake. Marenda kũmũ blame nĩ ũndũ wa mbere ĩrĩa marabanga. Nĩkĩo ũrona blogger cikĩandĩka atĩ Rift Valley is always waiting. Waiting for what? In this big 2026 bado mnatishia watu na violence. Ayawa, Kenya cannot be helped. I thought we went to school to get rid of that illiterate mindset. You are an illiterate if you still think that violence is the answer. You are an illiterate if you still think that Kenyans could kill each other for politicians. The same politicians who are stealing from you. Rift Valley is always ready for violence, but never for development. They've had that presidency for 29 years so far. What do they have to show for it? Ama bora tu kuna violence wamegojea. We are not stupid. Government bloggers, we can tell what you mean. Imagine you people purport we are fighting tribalism, but in the end, you are the ones promoting it. Because why were there no tribal talks for the past 15 years? Since 2007, tumekuja kusikia mambo ya ukabila 2025. Because William Ruto is president, that tells you he's the source of all that tribal talk. Sasa sasa mnajifanya we are trying to prevent violence. We are in real sense, nyinyi ndio mna sponsor hiyo violence. A very failed state. Mnafikiria aje kama fossils na mkiambiwa mnakasirika. Thinking ya 1900 ndo mmetuletea 2026. Mtu akikasirika mnasema mtu ako na emotions. Anyway, I don't even blame you. I blame these people who give you something to say.
Kwanza mbunge ya DCP nĩ mũkũrora nkĩ kĩrauma kanua kau kanyu. You will have to think what is coming out of your mouth. One time.
MP wa Mukurweini Kaguchia leo amekamatwa baada ya zile remarks zake ambaye alisema kwamba kama wewe ni mtu wa mlima na utapatikana umepigia Kasongo kura, Wewe hauna akili na kwako inafaa ichomwe. Unajua hizo ni remarks mbaya sana. Hiyo ni kuweka watu ku live in fear. So leo amekamatwa na maafisa wa DCI pale penye alienda interview Citizen TV. So tunataka kuambia hawa viongozi wetu kwamba wawache kuincite wananchi. Huyu anafaa akamatwe na the authorities to take the action, kwa sababu we cannot live in a nation whereby ni wanasiasa ndo wana incite wananchi wengine kwamba ukipigia mtu mwingine kura kwako inafaa uchomwe. Hiyo ni kitu mbaya, eh? Mimi hapo, mimi ni mtu wa one term, lakini siwezi support Honorable Kaguchia. Wacha DCI wamkamate, wa take the repercussions zenye anafaa na consequences zenye anafaa apitie. Na ni mbaya. Sisi kama wananchi tusikuwe incited na wanasiasa. Wakiwa wanasiasa kama wako na vurugu, wao ndo waende wapigane huko, lakini wasikuje watu incite sisi kama wananchi.
Finally huyo MP John Kaguchia wa Mukurweini ameshikwa this morning na ma DCI, yeah? Because wanasema hiyo utterance yake ilikuwa ya tribalism. Ati wacha sasa. Na sasa ile yenye Duale alikuwa anasema akiongelelea Wakikuyu, hiyo yake nayo sio tribalistic. Kwani hawa DCI, DCI bana, pia nyinyi mserve justice. Mkishika John vile mmeshika John hivi, pia muende tena Duale. Pia Duale ni mtu wa kuongea tu carelessly.
Watu wa mlima mchanuke. Sio lazima mtupigie kura. Sio lazima mpigie William Ruto kura. Piga kura penye unataka. Lakini let us protect our country. Let us protect our people. Tafadhali. Hiyo barabara hiyo ya kusema ati wasaliti. Sijui unaita wajumbe wengine wasaliti. Unaita wengine wameuza rurie. You are very stupid. Kumbafu mingi sana na ururie kwa kichwa yako. Wewe ni mtu kasia.
Let me tell you, everyone who incites Kenyans should be arrested. I do not care which side of the coin you fall under or fall over or whatever. You should be arrested. However, I said on Facebook that it is wrong to arrest some people. Arrest everyone. Somebody cannot sit down and call a whole community hyenas. Yeah? Unatuita fisi. And you are let go. Another one said in Kericho over the weekend that if you say one term or two term, I don't know which side they are, that you will be dealt with sanctimoniously. Another one said that some people will not be allowed in Rift Valley to talk. Yeah? Another one said that Gen Zs should be killed. You know, I remember that guy. That Gen Zs should be, he said 5,000 Gen Zs should be slaughtered. That thing pained me. Mpaka leo nasikiaga naweza mpiga ngumi ya kahaso. Eh? How do you say that if you are the leader, you would kill people? Even killing one person is wrong. Yeah? So we should be seeing people being arrested across board, not some people and some people.
Hata kama tuko opposition, we need to tame our mouths. Wenye tuko opposition, make sure hatutaongea kitu itaeneza chuki kwa wapiga kura. Tofauti ya chenye Murkomen aliongea na chenye Kaguchia ameongea hakuna, na chenye Duale aliongea hakuna tofauti. But kusema ukweli, mbona washike Kaguchia na hawajashika Duale na Murkomen? This government is just full of kubuffs. Anyway, msisahau kuwa kadi na 2027 Ruto is going home. Mambo ni one time.
Breaking news: after a standoff that lasted for over 10 hours, the Member of Parliament for Mukurweini, John Kaguchia, has been arrested this morning at the RMS, that's the Royal Media Services studios, over remarks he made in this video.
Tũngĩkona kura ona ĩmwe ya Kasongo kana ya mũndũ wa Kasongo, mandagũthaitha we tũgakũrũmĩrĩra na tũgakũruta gwaku rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ no nginyagia tũige rekondi ya andũ arĩa othe marasapoti mũndũ ũcio. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ nĩwe Rigathi ũguo ekire acoke maũndũ marĩa mothe atuĩkĩte nginya gũtũragĩra ciana tũcoke tũmũsupport.
We ũngĩga support mũndũ ũgwĩtwo Kasongo kwaria.
Now, the Member of Parliament maintains that his remarks were taken out of context, and according to reports, over 50 police officers, some in uniform, some ununiformed, surrounded the RMS studios from about 12 midnight and finally managed to arrest him at about 9 a.m. this morning.
Kaguchia, my friend, ulisema ukweli. Ulisema wewe kama unasema William Ruto two term, hata hufai kuishi na wananchi. Si ndio? Nani atakubali kuishi na mtu alisema watu wapigwe risasi za miguu? Nani atakubali kuishi na mtu anapora mali ya Kenya left, right and center without any explanation? Ati saa hii ukilipa SHA 2% inaenda kwa mfuko ya mtu hajulikani ni wa wapi. Yeah? Pesa yetu inaporwa left, right and center. Ile Talanta Stadium. It was to cost Kenyan taxpayers money around 45 million, 45 billion. Lakini saa hii ita cost taxpayers money over 100 billion.
Nani atalipa hiyo?
One time. SHA kubadilishwa jina from SHA to Sharin. No, from NHIF to SHA. Kubadilisha jina 105 billion. Hata kubadilisha jina inafaa tu affidavit. Yeah? Lakini kubadilisha SHA NHIF to SHA 105 billion ikapotea. Alafu mnakuja hapa kutuambia sijui nini. Yeah? Ate two term. Kaguchia ongea. Mtu ambaye anasema two term anafaa kutolewa hadi chini ya kitanda. Sisi tunatolewa chini ya kitanda juu ya kusema ukweli. Katiba inasema one term. Inasema ukikosea Wakenya wakupe one term. Inasema ukikosea na kuibia Wakenya wakupeleke nyumbani one Sababu kama ingetaka watu wapelekwe nyumbani ingesema unachaguliwa for 10 years.
One term.
Maneno inaishia wapi? So Kaguchia, umesema ukweli. Binadamu mwenye anasema two term hafai kusaidiwa na binadamu wengine, si ndio? Kwani hajui kuna vijana waliuliwa? Kwani hajui kuna pesa inaibiwa? Kwani hajui biashara zinaharibiwa? Hebu niwaambie, watu wa reserve wako very much alert.
Kabisa.
Wameona vijana wao walikuwa wanafanya kazi Githurai, washarudi Ocha. Wengine walikuwa wanafanya kazi Roysambu, washarudi Ocha. Wengine walikuwa wanafanya kazi kwa companies zenye zimefungwa sababu ya overtaxation, washarudi wapi? Ocha. Wameona vijana wao wakipelekwa nje, out of this country, na agents wa ujinga wakiuliwa Russia. Wameona wengine wakitolewa kidney Malaysia. One time. Alafu mnakuja kutuambia hapa ati two term. Kaguchia, ongea na uendelee kuongea. Unaongea sauti ya wananchi, sio sauti yako. One time. Kwanza ukiona mtu anasema two term, muondokee, usimchape, usimpige, lakini andika kwa kitabu. Akiita harambee usiende, ndio? Akitaka usaidizi mwambie aende State House. Kama SHA haifanyi aende wapi? State House. One time. Kwani kuna kudanganyana? Sisi kama mafisi hatuwezi kubali fisi anatuuza kwa lions, si ndio? Mafisi wana huntingi pamoja, wanataka hadi lion na sisi ni mafisi. One time. So Kaguchia, endelea kugushia, ongea, ongea, usiuziwe uoga. Tunajua NCIC watamuendea, wakikuendea si wakuje.